Ukimkamata mkeo na kosa la usaliti na akaanza kulia machozi, wewe mwanaume unaweza ukafikiria tofauti, pengine ukahisi mwenzako analia kwa sababu anajutia, lakini kiukweli huwa unakosea kuwaza. Mwanamke huwa analia kwa sababu anazuga. Mimi leo nataka niwatajie silaha ambazo wanawake huwa wanazitumia kuwamanipulate nyinyi wanaume muwasamehe kosa la usaliti. Yaani silaha ambazo anazitumia kukuzunguka wewe, kununua msamaha wako hata kama wewe hukutaka kumsamehe. Sijui kama unanielewa. Kitu cha kwanza ambacho huwa kinajitokeza baada ya wewe mwanaume kumkamata mkeo na kosa la usaliti, yeye huwa anakimbilia kulia machozi. Na kitu ambacho huwa yani kitu ambacho nyinyi wanaume huwa mnakikosea ni pale unapofikiri kwamba mke wangu analia kwa sababu anajuta. Sio kweli. Kitendo cha mwanamke kulia mara baada ya wewe mwanaume kumfumania na kosa la usaliti, huwa halii kwa sababu anajuta, bali huwa analia kwa sababu umemkamata. Mwanamke huwa analia kwa sababu siri yake imefichuka. Mwanamke huwa analia kwa sababu anajisikia aibu. Kwa hiyo kile kitendo anachokifanya mara baada ya wewe kumfumania, yani yale machozi, huwa ni namna yake ya kuzuga. Ukumbuke nilishawahi kuambia hapa kwamba ni ngumu sana kwa mwanamke kuifesi aibu. Kwa hiyo mwanamke kwake yeye anaona aibu, yani akiwa mkavu tu anaambiwa umenisaliti, umefanya hiki, kwake yeye ni aibu. Kwa hiyo anakimbilia kulia kama sehemu ya kuzuga, yani anajua kabisa hicho kifanya sio kizuri. Kwa hiyo analia ili kuzuga lile kosa, kwa sababu kuipokea ile aibu akiwa mkavu kwake ni ngumu. Kwa hiyo kale ni katabia kake kakuzuga. Sijui kama unanielewa. Baada ya hapo, kama lile kosa mnaendelea kusutana nyinyi wenyewe mkiwa ndani ya nyumba, yani halijafika mbali, huwa anahamia kwenye silaha ya pili. Mwanamke huwa anaingia kwenye silaha ya kununua huruma yako kwa machozi yake. Sijui kama unanielewa. Kiukweli mimi huwa napenda kuzungumza hili mara nyingi sana. Wanaume wengi ni watu wenye huruma, pamoja na kwamba wanaonyesha ni watu ambao ni watu ambao ni wajasiri, ni watu ambao wana misimamo na nini, lakini kwa ndani ya uvungu wa mioyo yenu wanaume wengi sana ni watu wenye huruma. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mwanamke akishagundua kwamba mimi mume wangu ana huruma, huwa anatumia ule udhaifu wako, ananunua ile huruma yako kwa machozi yake, na anajua ukishamhurumia utamsamehe. Kwa hiyo mwanamke pia huwa anaanza kulia huku akikuomba msamaha, huku akionyesha anajuta na nini na nini, lakini huwa anafanya vile kwa sababu pengine anajua utakunjua moyo wako, utamuonea huruma na utamsamehe. Lakini ikitokea wewe umefanikiwa kuvuka hiki kikwazo, ukakataa kumsamehe, na hapo kwamba hapana, mimi siwezi kukusamehe, na pengine bado hayajafika mbali, mnamalizana, bado mna mazungumzo ya ninyi kwa ninyi, yeye huwa anahamia kwenye silaha ya tatu. Na hiyo silaha ya tatu sasa, hii silaha ya tatu ndio silaha ambayo wanaume wengi huwa mnaanguka hapa. Silaha ya tatu ambayo mwanamke huwa anaenda kuitumia ni kujitumia yeye mwenyewe. Kwa kweli ni vitu vinavyoshangaza sana, lakini kiukweli mimi ngoja nikwambie tu hii siri. Mwanamke pia anaweza kujitumia yeye mwenyewe kwa namna yoyote ile ili kununua huruma yako, ili kukufanya wewe umsamehe. Hiki kitu wanaume wengi huwa hamkijui. Unaweza ukamfumania mwanamke akazuga kupata ugonjwa, akapandisha presha au akazimia. Wengine mpaka wake zenu wanaenda kulazwa siku 3, wanalazwa wiki kwa sababu ya ile siri iliyotokea kati yenu. Na pengine mwanaume mwingine unakuta hapo hapo ndio umekamatwa, huruma imekuingia, unaona mwenzangu anajuta sana mpaka ameumwa, unaamua kumsamehe. Lakini hiyo ni silaha pia ambayo mwanamke huwa anaitumia. Lakini kwenye silaha hii hii ya mwanamke kujitumia yeye mwenyewe, kuna wengine huwa wanaenda mbali zaidi. Kuna mwingine yeye anaweza hata kujidhuru kwa sababu ya kununua huruma yako. Pengine akiona ameumwa, hujaonyesha kujali, anaenda mbali zaidi, anatishia kujitoa uhai wake. Kuna mwingine anatishia na kuna mwingine anatenda kabisa hicho kitendo. Lakini zote ni mbinu za kukumanipulate, huwezi kuamini. Kuna baadhi ya wanaume mlishawafumania wake zenu, lakini ukakuta kuna siku umemkuta ana harakati, yani kwenye vile viugomvi ambao, kwenye ule ugomvi wenu, mgogoro ambao unaendelea, pengine mpo mnapanga harakati za kuitana wazazi na nini, umesema mimi nitakukabidhi, nitafanya nini, unakuta mwanamke ana paketi ya sumu.
Hiki kitu kimewakuta sana wanaume. Unaanza kuhamisha attention yako, akili yako yote inahamia kwenye kuangalia ile sumu, unachanganyikiwa, huyu mwanamke anataka kujiua na nini. Unaona kweli huyu mwanamke ananipenda mpaka anataka kujiua kwa ajili yangu. Lakini ukweli mchungu ni kwamba hiyo pia ni silaha ya mwanamke kukumanipulate. Lakini kuna wengine wao huenda mbali zaidi. Pengine yeye labda alitishia kukuonyesha kwamba anaweza akajiua na nini, akaona pia hilo hujajali. Wapo ambao mpaka wanakoroga zile sumu wanakunywa. Yaani mwanamke anaweza kukumanipulate wewe kwa namna ya ajabu sana. Kwa namna ya ajabu. Mwanamke yuko tayari kufanya lolote ili kununua msamaha wako. Mwanamke anaweza kukoroga mpaka sumu na akanywa kabisa. Ukakimbia ukamwaisha hospitali na nini na nini, umeenda naye hospitali, umefanya naye hiki na hiki, unajikuta mtu umeamua kumsamehe. Huruma ile imekuingia kwa sababu wewe ni binadamu, unasema mwenzangu mpaka ametaka kujiua, kweli inaonekana hili swala amelijutia. Lakini ukweli mchungu ni kwamba mwanamke pia kuamua kujidhuru kwa ajili yako wewe ni silaha yake ya yeye kukumanipulate wewe. Mwanamke anaweza kufanya chochote ili kununua huruma yako. Mimi nimeshakutana na wanaume kama 4 au 5 ambao wake zao wameshawahi kufanya matukio ya kujidhuru wao binafsi ili kununua huruma za waume zao, na baada ya kusamehewa wakagundua kwamba haukuwa msamaha wa dhati, ulikuwa ni mchezo kama ambavyo mimi ninakwambia. Sijui kama unanielewa. Na hapa kwenye hii silaha wengi sana huwa wanashindwa kuvuka. Mwanamke akitishia kujiua, wanaume wengi huwa mnashindwa kuvuka, na mwingine akinywa na sumu kabisa huwa mnashindwa kuvuka, mnajikuta mmewasamehe. Lakini kuna baadhi ya wanaume hapa hapa kwenye kitendo cha mwanaume labda cha mwanamke kutishia kujiua au kunywa sumu, kuna mwingine yeye na yeye pia huwa anachukulia pointi hapa hapa. Yaani yeye kama alikuwa hana huruma kabisa, yani au yeye kwa vile yeye hicho kitendo aliona kabisa mimi sitosamehe, anamwambia kwamba bwana, mimi nilitaka kukusamehe, lakini kwa kuwa umekunywa sumu au kwa kuwa unatishia kujiua, mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe na kurudisha kwenu. Kwa hiyo yeye kwake anaitumia kama tiketi ya kumpeleka mwanamke huko, na wengine wanakwama. Lakini sasa huyu ambaye amefanikiwa kumtoa mwanamke, pamoja na kwamba amefanya drama kubwa kama hii, mwanamke huwa anajipanga upya. Anaweza akaenda huko akakaa, umemwacha, anaanza kuwatumia watoto, atawatumia watoto. Mwanamke anaingia kuwatumia watoto wake, anaanza kuwatumia watoto, pengine atakwambia watoto wamekukumbuka, pengine atakwambia huyu mdogo anakuulizia sana, watoto wanashindwa kuishi bila baba, ataanza tena kukubembeleza kupitia watoto. Sasa itakuweje kuhusu watoto nini na nini? Akiona ameshindwa, anaanza kuwatumia sasa kwa kukukomoa. Sasa anadai matumizi makubwa, anafanya nini, anafanya nini, na akishindwa, akiona sasa ameshaenda huko, amehangaika, hakuna alichokipata. Yani sasa pale ndo mmeshafikia wakati mmeachana, labda pengine ameshaenda huko, amezurura, ameona huko mtaani hakuna jipya. Mwanamke huwa haachi hapo. Mwanamke huwa anakuja na silaha kubwa, ambayo sasa hii silaha asilimia kubwa ya wanaume, hii silaha ndo huwa inawamaliza. Yaani ule msimamo wako, kila kitu ambacho ulikipanga kinaweza kuishia hapa. Hasa hasa mwanamke atakapogeuka kwenda kuutumia udhaifu wako. I say, usiombe mwanamke apate akili ya kwenda kutumia udhaifu wako. Udhaifu wako ni udhaifu upi? Watu wako wa karibu, wazazi wako, ndugu zako. Anaenda kuwatumia wale ndugu zako, anawamiksi na watoto. Ile silaha inakuwa inaua ndege wawili kwa jiwe moja. Anaenda mwanamke kwa wazazi wako akiwa anatia huruma, akionyesha watoto wanapitia mambo magumu, naombeni muongee na baba fulani, mimi anisamehe. Mwanamke anaenda kwa wazazi, analia, anaenda na watoto, watoto inaonekana wanatia huruma, watoto inaonekana wanapitia mazingira magumu, anapiga magoti, analia kwa wazazi wako, naombeni muongee na baba fulani anisamehe mimi, nirudi nilee watoto wangu. Hasemi kwamba anataka kurudi kwako, anaongea kama ana nia nzuri na watoto, lakini ukweli mchungu, anawatumia watoto. Waulizeni wanaume ambao waliamua kusamehe usaliti kwa sababu ya shinikizo la wazazi, nini kiliwakuta? Hakuna kitu kibaya kama mwanamke anapofikia hatua ya kwenda kutumia udhaifu wako ili kufanya watu wako wa karibu wakushawishi, wamshawishi yeye, yani wakushawishi wewe umsamehe. Pale anapoenda kwa wazazi, anajishusha, ananyenyekea, anaonyesha amebadilika.
Yaani ule ndio msamaha ambao unawaua wanaume wengi, wanajikuta wamesamehe, wengine wanajikuta wana maswali, na wazazi wanatumika vibaya sana sana. Mwanamke anaweza kwenda akamwambia mzazi wako akatia huruma akafanya nini, na mzazi wako akavaa vile viatu vya umama, akaanza kuona huruma. Sana sana wanawatumiaga sana mama zenu, yani niseme mama, akina mama, kwa sababu anajua mama anajisikia uchungu kuona watoto wanalelewa peke yao, na anaona labda wana mazingira magumu, ana nini, anaenda kuwahadithia, mama, hapa unavyoniona nina siku kadhaa, watoto hivi na hivi, watoto wanapitia mazingira magumu, mimi sina kodi, mimi sina kwa kwenda, naomba uongee na baba fulani anisamehe. Mama anaingilia lile swala kati, akisimama kama mama, yani anasahau kwamba kwenye maisha watu wanaweza kukutumia. Yeye mzazi hajui hilo, anaingia kwa moyo wa huruma. Yani mzazi wako anakuwa anakushauri kwa sababu yeye anaangalia maslahi mapana ya watoto pengine, lakini hajui wewe huyo mwanamke amekupitisha vitu vingapi. Kuna watu leo hii wazazi wao wamewatishia mpaka sasa hivi kwamba wewe usipomsamehe mke wako, mimi na wewe kuanzia leo mimi sio mama yako. Mama anakupa masharti ambayo anakulazimu wewe kumsamehe huyo mwanamke, na huyo mwanamke hilo analijua. Ndio maana alihangaika na mbinu zote, alivyoona ameshindwa, akaamua kwenda kuwatumia wazazi wako, anawatumia wadogo zako, anawatumia dada zako, kaka zako, ongeeni na baba fulani, mimi nimebadilika, mimi sitorudia, anipe nafasi ya mwisho, mimi nirudi kwenye mji wangu nilee watoto. Sijui kama unanielewa. Na hii ndiyo silaha ambayo wanaume wengi inawaangusha. Yaani afadhali kote huko mwanaume anaweza akaweka msimamo, lakini linapofika swala la mzazi, swala la wazazi kuingilia kati, wanaume wengi huwa wanajikuta wamerudi nyuma. Na wanarudi nyuma kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitisho vya kuingia kwenye migogoro na familia zao. Anajua labda yani mama anakwambia kabisa, usipomsamehe huyo mwanamke kuanzia leo mimi sio mama yako, kuanzia leo mimi usinijue, kuanzia leo mimi sio wewe, sio damu yangu. Yaani kuna vitu ambavyo wazazi wanavifanya, lakini ile ni silaha ya mwanamke. Anawatumia wazazi dhidi yako wewe, na anajua huwezi kulikwepa hilo swala. Kiukweli mwanamke kwenye kukumanipulate wewe mwanaume, muogope sana. Yaani afadhali wewe mwanaume uongo wako inaweza ikafika wakati labda hata mtu akashtuka akaona huyu mtu ananizunguka, lakini mwanamke kumshtukia ni kazi sana. Hebu wewe jaribu kufikiria, mtu mpaka anaweka rehani maisha yake. Wewe kama binadamu unaweza ukawaza kwamba huyo mtu anakuzunguka? Mtu anaamua kunywa mpaka sumu kabisa, serious, anainywa sumu. Utasema huyu mtu alikuwa anafanya makusudi kwa kunizunguka. Lakini sasa kiukweli mwanamke anaweza kufanya hivyo kwa kukuzunguka. Lakini je, wewe mwanaume unaweza kunywa sumu kwa sababu ya mwanamke huku ukiwa unamdanganya? Sio kweli. Yaani mwanaume ukifikia hatua umekunywa sumu kwa sababu ya jambo, maana yake hilo jambo lilikufika pabaya. Ulikosa namna ya kuliwazia, yani ulikosa jibu, uliwaza ukakosa jibu. Lakini mwanamke anawaza, anawazua, anapanga movie nzima, anajua nitafanyeje hivi na hivi, anaweza akapanga hata watu. Akanywa tu sumu chapu, akapelekwa hospitali chapu. Wakakwambia tu mke wako alikunywa sumu na nini, tumemwaisha hapa 1 2 3, tayari amekumanipulate. Lakini katika kitu ambacho ni kibaya zaidi mwanamke kukitumia, usiombe mwanamke wako akapata akili hiyo, ni kuwatumia wazazi wako, ndugu zako, watu wa karibu yako. Aisee, utanyosha mikono, kwa sababu pale ataenda na sura tofauti. Yule mtu ambaye alikuwa anakuonyesha dharau, kiburi, pale anapokusaliti atakuwa sio yule. Na kwa sababu atakuwa ameshaenda huko nje, amesoma mazingira, ameona huku nje ni kwa moto, yani yuko tayari aliye afanye chochote, aseme mimi nimebadilika, mwanaume wangu anipe nafasi ya mwisho, kila kitu. Yani yuko tayari kwenda kwa ndugu zako, akalia machozi, akaonyesha hali mbaya kwa watoto, akasema watoto wamelala siku 3 bila kula, yani atafanya chochote kile. Kiukweli wanaume wengi huwa mnaangushwa na silaha ambayo wanawake wanaitumia. Ni silaha kubwa ambayo huwa inawaangusha ni wanawake wanapowatumia wazazi wenu. Wakishaenda kwa wazazi, wanaume wengi pale ndo huwa mnaishia pale. Jihadhari wewe kama mwanaume. Ukiona unataka kumsamehe mwanamke, mimi sijakukataza, ni hiari yako, lakini sio ushauri wangu. Hiyo itakuwa ni hiari yako. Lakini kaa ukijua kwamba haijalishi mwanamke atafanya tukio gani baada ya wewe kumfumania. Kuwa makini sana, pengine yote hiyo ni mbinu za kukuzunguka ili umsamehe, na utakapomsamehe tu siku moja utakuja kuamini nilichokwambia.